Maana tumekuwa tukitoa elimu mara kwa mara kwamba tutumie vyoo siku zote, lakini Kilimahewa inaongoza kwa kutokuwa na vyoo. Tukiwaita kwenye mikutano hamtaki kuja. Juzi tulikuwa tuna mkutano, watu hawakuja. Jana hakuna mtu aliyekuja. Lakini leo wakati tumeenda kuchukua dawa kwa ajili ya kuja huku msibani, kuna mtu mwingine tena ameletwa kule ana ugonjwa wa kipindupindu. Sasa muangalie kuna yani ni hatari kiasi gani na ugonjwa yani una ukubwa kiasi gani kwa sasa hivi. Naomba tuchukue tahadhari ya ugonjwa wa kipindupindu. Naomba niongee na wanaume kule, wagonjwa wengi waliopo, yani tokea ugonjwa uanze, asilimia kubwa ni wanaume. Na ni wanaume kwa sababu mnakula migahawani. Pamoja na kwamba tumetoa elimu kwa hawa kina mama wenye migahawa, lakini tunaomba tutoe elimu pia kwenu nyie kwamba mchukue tahadhari hata huko mgahawani mnakoenda kula, muangalie, maana wale kina mama tunawaambia vyombo wanavyovisafishia nani, maji wanayosafishia vyombo yawe maji ya moto, lakini vile vile yawepo maji ya moto kwa ajili ya kunawa. Sasa nyie mkifika tu ni kunawa hayo maji ya baridi unakula, wala hujui hivyo vyombo vimeoshwa kwenye maji gani, ndio inapelekea hivyo. Wamama wapo wameugua, lakini sio wengi, wanaume ni wengi zaidi.
Tumekuwa tukitoa elimu kuhusiana na ugonjwa huu, lakini tunaendelea kusimamia maelekezo yao. Kwa kuwa sisi ni wanasiasa, tunaongea kwa lugha nyepesi. Mimi nitapita nyumba kwa nyumba kuelekeza, mwenye hana choo achimbe choo, mwenye mazingira mabovu nitamuelekeza afagie, asafishe na kila aina ya usafi ambao amesema afisa afya. Sasa kama nimepita afu hujatekeleza, akija afisa afya akakukamata, akikwambia faini shilingi 50,000, useme mwenyekiti njoo nitetee. Nitafanya hivi makusudi kabisa, yani bora mtu aseme mwenyekiti atusaidii, lakini siwezi kusaidia wewe alafu niangamize watu walio wengi. Maana ninapokusaidia wewe utolewe bila faini, maana yake na mwingine atafanya makusudi, matokeo yake watu wengi waugue. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti siwezi kukubali hilo jambo. Kwa hiyo naombeni mchukue tahadhari kwa maelekezo ya Bwana Afya.
Kwa jina naitwa Michael William Kimambo, ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Kasimba, na pia cheo kingine ni mwenyekiti wa kamati ya Nzengo ya kati ya hapa Kilimahewa. Jana majira ya saa 2 asubuhi tulipata taarifa kutoka kwa mwenyekiti wangu msaidizi wa Nzengo kuwa jirani na baa ya wanakamanda kuna msiba. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa kwamba marehemu alikuwa anaharisha na kutapika, kwa hiyo moja kwa moja ikaonekana marehemu ni kipindupindu. Kwa hiyo nikamwambia mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa akawasiliana na watoa huduma wa afya akiwa wanafya wa mtaa huu au kata ya Ilembo, ndio akasema watakuja kwa kupuliza dawa. Basi na mpaka sasa hivi basi walishafika hapa na maziko ndiyo yanataka kufanyika saizi. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa wananchi wetu wa mtaa wa Kasimba, na sio Kasimba tu, hata kwa ujumla yeyote yule anayetusikiliza kwamba kipindupindu kipo, mtu asikudanganye kwamba kipindupindu hamna. Kwa hiyo naomba tuchukue tahadhari, wale wenye hawana vyoo wachimbe vyoo, usafi nyumbani sio paka viongozi waje wakwambie fanya usafi. Kwa hiyo tuchukue tahadhari pia hata kuchemsha maji mara kwa mara, kwa sababu ugonjwa ni mbaya na unaua kwa haraka sana.
Mimi kwa majina naitwa January Patrice Mlolwa, ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Kasimba. Tuko hapa kwa taarifa ya msiba ambayo tumepata, lakini msiba huu inaonekana marehemu amefariki kwa ugonjwa wa kipindupindu, na mpaka hapa tulipo tuna wataalamu wa afya wamekuja kutoa angalizo na kuweka mazingira sawa kwa ajili ya upulizaji dawa kwa ajili ya kuua bakteria wa ugonjwa wa kipindupindu. Kwa hiyo zoezi linalofanyika hapa mbele kwa sasa, wanafanya usafi huo wa kupuliza dawa kila maeneo yalipokuwa marehemu, na baada ya hapo endelea utaratibu wa mazishi. Kwa hiyo rai yangu kwa wananchi, kwa wakazi wa Kasimba, wachukue tahadhari kwa ugonjwa huu. Ugonjwa huu upo na kweli tunauona na watu wanaugua na wanapata mauti. Kwa ushauri mkubwa kwa wananchi wa Kasimba, hasa walioko maeneo hayo wanaonisikiliza, Tahadhari ya usafi kila maeneo. Wakazi ambao hawana choo basi wafanye usafi, watengeneze vyoo na mazingira yao yawe safi kwa ujumla, ili kuepusha kuendeleza kwa ugonjwa huo.